Ili aunganishe Mwana FA.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, umenipiga ambush kusema kweli, lakini nichukue fursa hii kwa vile ni mara yangu ya kwanza kuongea kwenye bunge lako tukufu, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kukishukuru chama changu cha Mapinduzi na kipekee kabisa Rais John Pombe Joseph Magufuli ambaye aliongoza vikao vyote vya uteuzi vilivyohakikisha jina langu linarudi. Niwashukuru wananchi wenzangu wa Muheza kwa kunipa imani kubwa. Nishukuru familia yangu na nichukue fursa hii sasa kuchangia mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 2021, 22 na mpaka 25 na 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mchango ni kuisaidia serikali kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato. Na niseme ya kwamba nimeusoma mpango na naona kwamba kuna maeneo mengi ambayo tunaweza kama wabunge tukachangia na tukaisaidia serikali kufanya hilo ili iweze kutekeleza miradi ya maendeleo kwa ufanisi kadri inavyokusudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kwa sababu ya muda sitaweza kuongea mambo mengi, lakini niseme ya kwamba eneo ambalo mimi nataka kulichangia ni hasa la walionituma, wananchi wa Muheza, ambao pamoja na kwamba nchi hii inaonekana kwamba 65% ya wananchi wa nchi hii wanapata riziki zao kwa kutumia kilimo, wananchi wa Muheza ni takriban 90% ama zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Muheza kama ambavyo najua wananchi wengine wengi wa nchi hii wanataka kuchangia mapato ya serikali zaidi ya wanavyofanya sasa hivi. Mazingira yanawapa wakati mgumu. Mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuiomba serikali ijue kwamba haiwezi kukwepa moja kwa moja kuwekeza kwenye mazingira kuyafanya rafiki ili kuwezesha kuingiza fedha zaidi baadaye. Ndivyo biashara zinavyofanywa, unawekeza ili upate zaidi huko mbeleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni nilihudhuria mkutano wa wadau wa mkonge na Waziri Mkuu, na moja ya vitu ambavyo vilinishangaza lakini kwa wema ni swala kwamba wakulima wadogo wanazalisha zaidi ya wakulima wakubwa, kwamba katika top 4 ya wazalishaji wa zao la mkonge nchini wakulima wadogo ni namba 1, wakifuatiwa na Mboni, wakifuatiwa na MATL na wengineo wanafuata. Hii inaonyesha ya kwamba mahali ambapo tunafanya kosa labda ni kutotoa macho kwenye kuhakikisha wakulima wadogo wanawezeshwa na kupewa nafasi ya kuzalisha zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba ya Rais Magufuli ya kufungua bunge la 12 tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2020, katika ukurasa wa 27 na 28, Rais anasema ya kwamba moja ya vitu ambavyo vinatukosti ni kwamba tunapoteza 30% mpaka 40% ya mazao yetu kwa tunapoteza 30%. Ngoja naomba ninukuu. Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka nchi yetu inapoteza wastani wa kati ya 30% mpaka 40% ya mavuno yake kwa sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa miundombinu ya kuhifadhi. Mwisho wa kunukuu. Rais pia kwenye ukurasa wa 27 ameweka wazi kwamba lengo la serikali ni kukifanya kilimo kuwa cha kibiashara. Sasa kuna miradi mbalimbali ambayo imelisitishwa. Mathalan, mpango wa Marketing Infrastructure Value Addition and Rural Finance, MIVARF, kwamba baada ya awamu ya kwanza serikali haikusaini kuendelea na awamu ya pili. Sijui sababu zake, lakini mimi nafikiri moja ya vitu ambavyo serikali ingeweza kufanya ni kutake over kwenye mpango huu. Badala ya kuacha wale wa Finland watuendeshee, serikali ingeendeleza kwa sababu ni mpango ambao ulikuwa unaonekana una manufaa. Post harvest centers ambazo zilikuwa kama zinatumika kama masoko zilikuwa zinawekwa mahali kuhakikisha soko la wafanyabiashara wa mboga mboga kule, kwa mfano maeneo kama Lushoto, linakuwa la uhakika. Lakini miundombinu ya kufikisha kwenye soko lile, wale wa Finland walikuwa wanahakikisha wanalitengeneza. Kwa hivyo tunaweza kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza tukahakikisha miundombinu ya wafanyabiashara ya wakulima kufikisha kwenye soko inapatikana, Lakini pia soko la wazi la wafanyabiashara wakulima hawa wa mboga mboga liko wazi. Kwa mfano, kulikuwa na barabara kutoka Mkatoni kwenda Kwai kule Lushoto au Chanja Mjawiri mpaka Pujini kule Pemba. Hizi zote zilitengenezwa kwa ajili ya mpango huu. Kwa hiyo tungeweza kuhakikisha kwamba wana soko lakini pia na miundombinu inatengenezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya vitu ambavyo vinaniumiza moyo ni kwamba hii asilimia 30 mpaka 40 ambayo Mheshimiwa Rais alisema inapotea ni ya wakulima wadogo, wakulima wa ndizi kule kwetu Amani kwa mfano. Ukienda wakati wa mvua unaona jinsi ambavyo ndizi zimeoza barabarani kwa sababu zinashindwa kufikishwa sokoni. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali iwekeze kwenye kuhakikisha kwamba tunawafaidisha, tunawanufaisha wakulima wadogo na wanaweza kupata masoko.
Asante sana mheshimiwa.
Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchangia kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Mwana FA.